Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION, leo nimeamka na habari kutoka kwa HARMONIZE, habari ya yeye kulalamikia baadhi ya wasanii kutengeneza nyimbo mbovu, lakini wao kuonekana kuwa number one in Tanzania, kuonekana kuwa the best in Tanzania na kuonekana kuwa ndo wasanii wanaofanya vitu vya maana, wakati wanavyovifanya wao inakuwa sio vitu vyenye misingi sana ya kisanii. Yeye anakuambia huo ni utopolo, akimaanisha kwamba ni utengenezaji wa vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri hata siku moja. Sasa leo ikiwa ni weekend, naomba niende na wewe moja kwa moja kwenye vile vyote ambavyo HARMONIZE ameviandika na vyote ambavyo HARMONIZE alikuwa ameviweka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Na kwa kuanza kwa siku ya leo nitakupeleka sehemu ya Insta story ya HARMONIZE, ambapo tutakutana na Insta story za aina tofauti tofauti ambazo zote ni kuhakikisha kwamba tunapata ule ujumbe halisi ambao yeye ameamua kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Of course kuna jumbe tofauti, lakini naomba tuanze na ya kwanza kabisa hii ambayo unaweza ukawa unaiona na tutaisoma moja baada ya nyingine. Kwa kwanza tu ni kwamba HARMONIZE amesema trust me, kutokuwepo tuzo, akaweka emoji ya tuzo katika mziki inapunguza thamani ya mziki nchini Tanzania. Maana sasa hivi tumebakia kushindania YouTube tu, yani ngoma yako isipofikisha 1 million in 2 days, basi hiyo ngoma sio ngoma bora. Akaendelea kwa kusema kuwa inapelekea hata wasanii pia kutumia nguvu kubwa katika promotion kwa kulipia sponsors ili tupate viewers walio wengi zaidi. Hiyo inatulemaza ubongo na inaenda kuathiri vizazi na vizazi hapo baadaye. Ndio maana zaidi mimi najua media ni ngumu kuwa na awards. Okay, ila naamini kabisa wasimamizi wa sanaa Tanzania, yani BASATA_Tanzania, wanaweza kuanzisha tuzo na zikawa na thamani kubwa na kuupa mziki wetu heshima kubwa. Kazi zinazofanywa na wasanii ni kubwa mno. Inatakiwa vizazi na vizazi vijavyo vijivunie, na tunahitaji tuzo Tanzania. Akaweka emoji tatu za tuzo, emoji ya kwanza, emoji ya pili pamoja na emoji ya tatu. Mara baada ya kuweza kuhitimisha kwa kuweka emoji, hakuishia hapo, alinisogeza kwenye moja kati ya Insta story nyingine pia, ambapo kwenye hii Insta story aliandika ujumbe ambao ni wa kuhitaji BASATA_Tanzania ili waweze kuona kila ambacho alikuwa na kihitaji cha tuzo, kama ambavyo pia alikuwa ameandika kwenye hii hapa Insta story ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukawa unaiona straight hapa, ambapo mimi pia ninaitazama live pamoja na wewe pia. Lakini pia kama itoshi, akuishia hapo, aliweza kunisogezea story nyingine pia, ambapo mara baada ya BASATA_TZ kutagiwa alikuja na ujumbe mwingine ambao unasema kuwa BASATA, tuzo zitaheshimisha zaidi uwepo wa baraza, maana sasa hivi baadhi ya wasanii wakisikia jina BASATA tunaogopa, tena tunaogopa kabisa, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaliweka baraza la wasanii karibu kupitia tuzo. Kwa hiyo kupitia tuzo BASATA.Tanzania itakuwa karibu na wasanii na kutupitisha ajenda maalum hasa za kulinda maadili na kuzingatia ubora wa kazi kabla haijamfikia Mtanzania na mtazamaji na msikilizaji, na hii itatusaidia kuijenga sanaa kwa ujumla, na tumaini letu ni kuwa BASATA underscore ama dot Tanzania ndo tumaini letu pekee.
Kupitia serikali ya awamu ya tano chini ya J, yani Dr. John Pombe Magufuli, baba yetu Harrison Mwakyembe, tunakuomba hili kuwasilisha ama kuliwasilisha. Lakini pia mwana HAS_BILLION Harmonize aliendelea kwa kuandika hivi: bila tuzo ni sawa na kujitekenya na kucheka mwenyewe na kutumia nguvu kubwa kuaminisha watu kuwa wewe ni bora zaidi, kuwa wewe ni bora kuliko maelezo, au mziki wako ni bora zaidi. Ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi gani, kwa sababu unaowaona wakijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu, wale wasio mashabiki zao mtazamo wao hauujiwi. Tuzo ni kipimo cha msanii yeyote yule duniani kote. Lakini pia akaendelea kwa kusema kuwa dunia, ili uweze kujua wapi umelegeza na ili next uweze kukaza, yani kufanya vizuri zaidi, basi tuzo ndo kipimo pekee na zinakufanya ujitambue na ujue level yako pia. Lakini pia zinatia moyo na hamasa kufanya kazi. Akawatagi BASATA, akamtagi pia Harrison Mwakyembe. Mara baada ya yeye kuweza kufanya hayo yote, hakuishia hapo, aliendelea pia kwa kuandika Insta story, ambapo Insta story iliyofuatia alisema kwamba Tanzania music it's funny. Nadhani hii aliweza kui-screenshot kutoka kwenye akaunti yake nyingine, akasema Tanzania music it's funny, akaweka emoji ya kuchekelea, akasema maana tunapimana kwa viewers YouTube, ngoma inayotazamwa mara nyingi ndiyo bora zaidi na tunatembea vifua mbele wenyewe, so means that ukiwa na subscribers wengi you will be a champion forever. Akacheka sana. So wasanii mnaotaka kutoka, msiumize vichwa kuandika ngoma kali, umizeni vichwa mnapataje subscribers wengi, na hii ndo inakupelekea kutozingatia ubora wa kazi zetu just kwa sababu tunajua zikienda mtaani zinashindanishwa watazamaji na sio ubora wa wimbo. Ndio maana nikasema umaarufu unaweza kuua kipaji. Vipi wale wenye vipaji vikubwa ngoma zao kila siku ama ngoma zao kali ila hawajawa na subscribers? Siongeagi sana but this is sad story for. Akaendelea hivyo na kamalizia kutuwekea emoji emoji fulani hivi za maua maua. We don't know what is going on, lakini inawezekana wako wanatengeneza wimbo mwingine pia for the next season. Lakini pia kuna akamalizia na hii pia ambayo inaendana na ile ya kwanza for the next season pia. Hizi zote ni Insta story ambazo Harmonize ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na kikubwa zaidi analalamika sana ya kwamba Tanzania vipaji vinakufa kwa watu kutoa miziki ambayo haieleweki, lakini anaumia zaidi kwamba Tanzania tumezikosa tuzo, na anaumia zaidi ya kwamba Tanzania watu wanategemea views zaidi. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kukusogezea hii story, na yangu kazi ilikuwa ni kukuonesha kile ambacho kinaendelea hapa kwenye akaunti ya Insta story ya Harmonize. Lakini pia time yangu ni kuhakikisha kwamba nasikia kile ambacho na wewe unakizungumza kwa kile ambacho Harmonize amekitoa. Hayo ndo maoni yake kwa sasa, nami nayasogeza kama ambavyo pia amenifikishia, ili nitazame na wewe pia utaongea nini kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Unaweza ukaniambia kwa njia ya comments, niambie ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unahisi kwa kile ambacho Harmonize amekiongea, ana nini ambacho anatamani kukiona, lakini pia kwa nini ameandika haya. Je, ameandika kama bango kwa baadhi ya wasanii ama ameandika kama sehemu ya kutoa maoni yake binafsi kwa kile ambacho anakitazama? Lakini vipi kwenye suala la kuangaliwa kwa nyimbo na watu wengi, ni kiashiria kizuri cha wimbo kupendwa zaidi ama sio kiashiria kizuri cha wimbo kupendwa zaidi? Na kwa upande wako pia mwana HAS_BILLION, nini inabidi kifanyike ili onekane wimbo ni mzuri? Wimbo uwe mzuri ukiwa na views wawili, ama wimbo ulio mzuri ni ule wenye views 1000 na kuendelea? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha pia kuna story nyingine ambayo itakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Right now Harmonize ndo ameshaongea hivyo. Now Nategemea kusikia na wewe unaongeaje kwenye hili. I'm out.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.